Ufaransa inatafuta msaada wa mataifa ya Magharibi kwa azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linaloitaja Rwanda kuwa nyuma ya mashambulizi ya kundi la waasi wa M23 ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ikiwemo uvamizi wa ghafla wa maeneo ya Goma mwishoni mwa wiki, mji mkubwa zaidi mashariki mwa DRC. Maafisa wa Umoja wa Mataifa walisema kuwa wanajeshi wa Rwanda wapatao 4,000 walikuwa wakiwasindikiza waasi wa M23. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres Jumapili alilitaka jeshi la ulinzi la Rwanda kusitisha kuliunga mkono M23 na kujiondoa kwenye ardhi ya DRC. Hii ilikuwa ni kauli yake ya wazi zaidi kuhusu jukumu la Rwanda katika ghasia hizo. Hata hivyo, hatua za moja kwa moja za kumtenga rais wa Rwanda Paul Kagame bado hazijaanza kuchukuliwa wazi wazi. Vikwazo vya aina hii hapo awali, hasa kwa mwaka 2012, vililazimisha Rwanda kujiondoa baada ya msaada wa kifedha kupunguzwa. Taarifa ya Umoja wa Mataifa iliyotolewa mwishoni mwa kikao cha dharura cha Baraza la Usalama Jumapili ilitaka kuondolewa kwa vikosi vya nje bila kuitaja moja kwa moja Rwanda. Hata hivyo, taarifa hiyo ilijikita katika ripoti ya wataalamu wa Umoja wa Mataifa iliyobainisha uwepo wa vikosi vya Rwanda ndani ya DRC. Balozi wa Ufaransa katika Umoja wa Mataifa Nicolas de Riviere alihimiza Baraza la Usalama kusema kuwa vitendo vya Rwanda ni tishio kubwa kwa amani na usalama wa kanda. Alisema ni wakati wa kuita paka paka, akimaanisha jinsi jumuiya ya kimataifa kwa sababu mbalimbali imekuwa ikiepuka kutaja jukumu la Rwanda katika kuliunga mkono kundi la M23. Uingereza na Marekani katika hotuba zao kwenye Umoja wa Mataifa Jumapili pia ziliitaja Rwanda na kumtaka Kagame ajiondoe. Uingereza, Ufaransa na Marekani zimekuwa na hofu ya kuweka vikwazo dhidi ya Kagame. Uingereza ilitegemea ushirikiano mzuri na Rwanda iliposaini makubaliano ya Rwanda kupokea waomba hifadhi, lakini mpango huo uliyumba kutokana na pingamizi za kisheria na kisiasa. Ufaransa imekuwa ikishukuru Rwanda kwa jukumu lake la kuilinda Jamhuri ya Afrika ya Kati na Mali, zote zikiwa ni makoloni ya zamani ya Ufaransa. Umoja wa Ulaya mwaka 2023 ulisaini mkataba wa madini na Rwanda. Marekani mara chache huiona Afrika kama kipaumbele cha kidiplomasia, na mojawapo ya hatua za awali za rais wake mpya Donald Trump ilikuwa kusimamisha msaada wote kwa bara hilo. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.